Takribani watu 60 wameuawa na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa katika shambulio katika ukumbi wa tamasha la Moscow, kulingana na taasisi ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB. Ukumbi wa jiji wa Crocus uko Krasnogorsk, kitongoji kilicho kaskazini magharibi mwa Moscow, unaojulikana kuwa mwenyeji wa maelfu kadhaa ya watu na umepokea wasanii wengi kimataifa. Video kwenye mitandao ya kijamii ilionyesha watu kadhaa waliokuwa na silaha wakiingia ndani ya ukumbi huo kabla ya kufyatua risasi. Shambulio hilo lilitokea kabla ya kuanza kwa tamasha la pikniki, bendi maarufu ya rock ambayo hapo awali ilisema kwenye Instagram kwamba ilikuwa imeuza tiketi zote za tamasha hilo. Hadi tiketi 6,200 za tamasha hilo zilikuwa zimeuzwa kulingana na vyombo vya habari vya Urusi, lakini bado hawajaweka bayana ni watu wangapi walikuwa ndani ya ukumbi wakati wa shambulio hilo. Vyombo vya habari vya Urusi pia viliripoti kwamba washiriki wa bendi hiyo hawakudhurika wakati wa ufyatuaji wa risasi. Miili ya marehemu inachunguzwa kwa sasa. Imethibitishwa kwa muda kuwa zaidi ya watu 60 walikufa katika shambulio la kigaidi, na kwa bahati mbaya idadi ya waathirika inaweza kuongezeka, ilisema kamati ya uchunguzi iliyopewa jukumu la kusimamia taarifa za shambulio hilo. Zaidi ya wiki mbili zilizopita, Machi 7, balozi wa Marekani mjini Moscow alitoa tahadhari ya usalama baada ya kupokea ripoti ya kwamba watu wenye itikadi kali wana mpango wa kulenga mikusanyiko mikubwa mjini Moscow, yakiwemo matamasha. Wakati huo raia wa Marekani walishauriwa kuepuka mikusanyiko mikubwa inayoendelea kwa saa 48 zilizofuata. Langu jina ni Diana Masai. Tafadhali endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Mawengi TV kwa kupata habari za michezo, siasa na kijamii.